Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Sasa hivi navipongeza sana timu za Zanzibar, hususan vikosi vya SMZ, kwamba ameona muhimu sasa kuweka timu za under 20, maana Nasser watachukua kutoka chini wataleta. Kulikoni tukawa sisi kazi yetu sasa kuagiza tu, njoo kutoka Kenya, njoo tutakuwa sisi hatuzalishi. Na ndio maana mimi hata ile kanuni ya TFF nisamee kidogo na kwenda mbali kidogo, mimi sipendi uniambie kwamba timu moja Simba au Yanga isajili wachezaji 12 wa kigeni, alafu katika mechi moja wacheze wanane. Wanane ndio 11. Kwa hiyo sasa ukija ukimtafuta Pandu na Simai atacheza wapi? Na ndio maana timu yetu ya taifa Tanzania hatufanyi vyema, kwa sababu wanafanya vizuri. Hata sasa hivi ukimtazama nani anaongoza kufunga magoli mengi ligi kuu ya bara? Mayele. Mayele kesho kutwa tukitafuta Tanzania anakwenda zake kwao Kongo. Kuna Kagere, tukimtafuta Kagore anakwenda zao huko. Tukimtafuta na kina Morrison hatumpati, atakwenda zao kwao Ghana. Lakini sasa Simai, Pandu na Francis watakuwa hawakupata mikiki mizuri, na mchezaji mzuri lazima acheze katika ligi ngumu, na ndio maana timu ya taifa Tanzania haifanyi vizuri, na ndio maana timu ya taifa Zanzibar, Zanzibar Heroes, tunafanya vizuri kwa sababu wachezaji wote wa Zanzibar wamo ndani na wanapata nafasi katika ligi yetu ya Zanzibar ama ya Tanzania. Sasa hii kidogo nimeruka kwamba nawaambia hichi kijikanuni wakiondoe. Halafu hakuna nafasi muhimu sana katika nchi kama goalkeeping. Hii nafasi ya goalkeeping isiingizwe katika wageni. Hii iwache tu wenyewe wazawa, kwa sababu ni nafasi moja kubwa, nafasi moja adimu. Hatuna magolkeeping wazuri sasa hivi, magolkeeper tofauti na zamani. Ukimkuta marehemu Mahadhi, Hussein Lee na nani, very goalkeeper. Lakini kwa sababu tunatoa nafasi sasa, kuzama Simba na Yanga na Azam wote magolkeeper wao utakuta wageni. Sasa hili waliache na nafasi 12 zipungue, tuweke wageni watatu tu, na kwenye mechi wacheze wawili tu, mechi moja, mmoja akae nje, ili tutoe nafasi kwa wazawa watakaoletea vizuri Zanzibar Heroes, watakaofanyia vizuri Taifa Stars, ili tupae kimataifa, kuondokana hii kwamba kila siku Mzee Hassan Mwinyi alikuambia kwamba kichwa cha mwandazimu.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.